Aziz Ki aipa mchecheto Simba. Kiungo mshambuliaji wa Yanga ambaye yuko kwenye kiwango bora hivi sasa, Stephane Aziz Ki amesema amejiandaa kucheza kwa kupaniwa katika Kariakoo Derby, huku akibainisha kwamba hiyo itawapa nafasi nyota wengine kufunga mabao akiwemo Mkongomani Max Nzengeli. Dabi hiyo inatarajiwa kuzikutanisha Simba dhidi ya Yanga ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa Jumapili ya wiki hii kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Aziz Ki amesema katika kila mchezo wa Ligi Kuu Bara anakutana na upinzani mkubwa kutokana na mabeki kucheza kwa kumpania ili asifunge. Aziz Ki amesema anafurahia kupaniwa huko ambako kunatoa nafasi kwa wachezaji wengine kufunga mabao, na nukuu alichokizungumza: ubora wa wachezaji uliokuwepo hivi sasa kikosini kwetu, kila mchezaji anafunga na hatumtegemei mchezaji mmoja pekee kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hivi sasa kama ukinipania mimi kunikaba ili nisifunge, basi atakuwepo mchezaji mwingine atakayefunga, kama sio Maxi basi atafunga Pacome Zouzoua, Clement Mzize au Kennedy Musonda. Kuelekea dabi hatuna hofu ya mchezo huo, lakini tunawaheshimu wapinzani wetu Simba ambao nao wamefanya usajili mzuri utakaotupa ushindani katika mechi hii, amesema Stephane Aziz Ki. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram utanipata kama im_Sanifa aka Mama Serikalini. Simba yaiandalia kipigo Yanga. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah almaarufu kama Try Again amesema wataingia kucheza Kariakoo Derby kimkakati kuhakikisha wanashinda mchezo huo. Dabi hiyo itakayowakutanisha Simba na Yanga inatarajiwa kupigwa Jumapili ya wiki hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, Simba itaingia vifua mbele ikiwa na rekodi ya kuifunga Yanga mabao 2-0 katika mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Bara msimu uliopita, huku pia ikishinda Ngao ya Jamii msimu huu kwa penati. Try Again amesema wanakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu wa ligi dhidi ya Simba wakitoka kuifunga Ihefu mabao 2-1. Try Again amesema katika mchezo dhidi ya Ihefu waliingia kucheza wakiwa na hofu ya majeruhi na kadi, lakini kuelekea dabi wataingia kimkakati zaidi kwa lengo la kuwaondoa Yanga kileleni katika msimamo wa ligi. Na nukuu maneno yake: mchezo wetu uliopita ulikuwa mgumu, lakini vijana wetu walijiandaa kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu licha ya mbele kukabiliwa na mchezo mgumu wa dabi. Lakini pia tulicheza kimkakati kwa sababu tulikuwa tunakwenda kucheza mchezo mgumu wa dabi dhidi ya Yanga, hivyo hatukutumia nguvu kubwa. Kuelekea dabi hiyo tutaingia kimkakati tena kuhakikisha tunapata ushindi. Hiyo ni kutokana na ubora ambao wanao wapinzani, huku pia sisi tukiwa nao wa kutosha, amesema Try Again. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram utanipata kama im_Sanifa ikiwa serikalini. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.